Ndugu mtazamaji wa YouTube channel ya Vitus Chaniko, karibu. Naitwa Vitus Chaniko, mwalimu wa kinanda, mwalimu wa muziki. Leo nimekuja kujibu hoja za wataalamu mbalimbali na wanafunzi wanaojifunza kinanda, jinsi ya kucharaza kinanda. Leo na walau najibu maswali mawili kwanza, na nawakaribisha wengine wote ambao mnahitaji kujifunza kinanda, mna comment, mna like, mna subscribe, mna share. Ukiweka comment zako nitaziona. Lakini pia mnaweza kuwa mnanitafuta, mnatuma message, msipige. Mnatuma message WhatsApp au kwenye message za kawaida kwa namba 0757 00 46 63. Namba ya WhatsApp. Unaweza kutuma message au kutuma message ya kawaida kwenye namba 0757 00 46 63. Nitazisoma, nitaweka kipindi cha kuja kujibu maswali. Sasa leo naanza kujibu maswali ya watu vijana wawili kwa leo tu, natumia nafasi kujibu maswali ya vijana wawili. Kijana mmoja aliuliza swali ambalo linahusiana na wimbo ambao umechezwa na Godfrey Nkuba wa Geita wa parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi wiki iliyopita. Anataka kufahamu ule wimbo unaitwaje na mtunzi ni nani, ili apate kopi yake aanze kufanya mazoezi kama alivyopiga Godfrey Nkuba. Okay, tunakuja ule wimbo aliopiga Godfrey Nkuba, ukiingia kwenye YouTube channel utaupata, unaitwa Tupeleke Vipaji Vyetu by Ernest Ogeda, mpiga kinanda maarufu na mwanamuziki mzuri wa mkoa wa Shinyanga. Swali la kwanza nimejibu. Swali la pili linatoka kwa Sylvester kutoka Tarime. Sylvester kutoka Tarime. Swali lake linasema hivi: habari mwalimu, mimi ni mwanafunzi wa kinanda na muziki, nafuatilia posti zako sana YouTube. Katika kujifunza kwangu kinanda ninapata sana changamoto ya spidi ya vidole pamoja na upangaji wa vidole hasa kwenye nota zilizotawanyika. Pia katika mziki nimepata ugumu sana wa kujua thamani ya nota, yaani nakaa muda gani kabla ya kuhama. Hatambui anakaa muda gani akiwa ameshikilia noti ili ahame. Naomba msaada wako ili tuweze kuendeleza vipaji. Napenda sana mziki mtakatifu wa Katoliki, lakini nataka kukata tamaa ya kujifunza. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huyo ni Sylvester kutoka Tarime. Natoa majibu kama ifuatavyo, lakini nitakuwa natoa majibu kwa kushirikisha walimu mbalimbali, wataalamu mbalimbali wa muziki kulingana na level za muziki. Swali jibu la kwanza, ningependa kuuliza swali kwanza kidogo na majibu kwamba ningepashwa kujua level yake kwanza ya muziki. Inaonekana yeye ndo anajifunza. Sasa kwa kuwa ndo anajifunza, ningejua amefikia hatua gani, anajua nini kuhusu alama za nyakati ili aweze kujua muziki. Yeah, jibu la kwanza ni kwamba kwanza, binafsi ningeweza kusema nampongeza sana kwa kuuliza swali zuri na kutamani kujifunza ili tuweze kukuza vipaji. Kwa hiyo nitajibu kwa ajili ya kukuza vipaji vya watu mbalimbali wanaouliza maswali. Kwa hiyo ndugu Sylvester, nikushauri tu kwamba kwanza unapashwa kuwa na mtu pembeni ambaye utakuwa unamuuliza maswali, ukiwa na maana kwamba ukipata changamoto yote unamuuliza kwa vitendo, anakuelekeza kwa vitendo. Lakini pia kwa njia hii utafahamu kwa staili ifuatayo. Kwanza, kujua kinanda si lazima kujua muziki. Lakini katika utaratibu mzuri, ili uende na utaratibu mzuri, ni vizuri kujua kwanza muziki kabla ya kinanda. Ila watu wengi wanajua, hasa Watanzania wanajua kinanda kabla ya kujua muziki, na wanapenda kufahamu hivyo, na wengine wanaishia kujua kinanda, hata muziki hawawezi tena kujifunza. Kwa hiyo sasa wewe unahitaji kujua vyote kwa wakati mmoja. Safi kabisa. Sasa tuanze kipengele kwanza cha kujua muziki. Kadiri unavyopata changamoto ya namna ya kujua thamani ya noti, kwanza ili ujue thamani ya noti lazima ujue Ujue time signature, alama ya wakati ya wimbo, alama ya wakati ya wimbo. Huo wimbo upo alama ya wakati ipi? 2 ya 2, 2 ya 4, 4 ya 4, 3 ya 4, 3 ya 8 au alama ya wakati nyingine. Ukishajua mapigo yanabadilika kulingana na alama ya wakati. Kwa hiyo chukua wimbo ambao unaufahamu. Kisha upata huo wimbo ambao unaufahamu, kuimba na muziki wako unaweza kufuata. Fuata. Angalia jinsi mtunzi yule alivyofanya, imba kadiri unavyofahamu kwa kuangalia zile noti ndio utapata thamani. Baada ya hapo tafuta wimbo mwingine wa alama ya wakati tofauti ambao unaufahamu. Fanya mazoezi, ndio itakayokuleta kwenye nyimbo nyingine na katika alama ya wakati nyingine ambazo zitakuwezesha kuwa kubobea katika muziki. Tuje katika swala la kinanda. Swala la kinanda linahitaji mazoezi ya kutosha. Fuata hatua zote zile nilizozifundisha kwenye YouTube channel yangu ya Vitus Chaniko. Uangalie uwekaji wa vidole, ongeza spidi, anza na hatua moja baada ya ukiruka hatua hutajua kinanda, utakata tamaa kama hivi unavyotaka kukata tamaa. Fuata hatua kwa hatua, anza na spidi ndogo, spidi ndogo, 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 kesho ongeza, kesho ongeza, ongeza, baada ya wiki ongeza, ongeza mpaka spidi ambayo unaweza kupiga umelala kabisa usingizi, vidole vinatizama, vinapiga vyenyewe. Sasa nikurudishe kwenye majibu ya wataalamu wengine. Leo nimebahatika kumpata mtaalamu anaitwa Fausto Kazi. Yeye ni mpiga kinanda wa parokia Mtakatifu Gaspari Dodoma, mcheza kinanda mzuri na mwalimu wa muziki. Amesaidia katika kujibu hoja yako kwa kusema hivi: pole sana Sylvester na hongera kwa jitihada za kutaka kujifunza. Utafanikiwa kama unayo nia hiyo ya dhati. Ameendelea kwa kusema thamani ya noti, umeuliza ili ujue thamani ya noti, mapigo yake. Thamani ya noti ili uweze kuizijua vema. Thamani, anza na nyimbo rahisi. Amezungumza kama nilivyozungumza, unazozifahamu. Ukizoea hizo basi unaweza kuchukua nyimbo rahisi mpya ambazo hujawahi kuzisikia, nazo uzipitie kwa reference ya nyimbo. Hapo anamaanisha kwamba umeshajua mziki. Kama hujaujua mziki vizuri, hapo itakuwa shida mpaka ufundishwe kwanza. Ya, utafute nyimbo unazozifahamu na ambazo uzifahamu. Baada ya kufahamu nyimbo zile ambazo uzifahamu umepitia pitia, unatafuta ambazo uzifahamu. Au vinginevyo utapata mwalimu akufundishe kukuelekeza jinsi ya kusoma wimbo ambao huufahamu. Pointi ya pili, Fausto Kazi kutoka Dodoma, mpiga kinanda, anasema namna ya kupanga vidole. Amekuja hatua sasa kufundisha kinanda. Anasema namna ya kupanga vidole, fingering, wanaita fingering wataalamu. Hilo unapaswa kufanya mazoezi ya namna ya kupanga vidole kabla hujaanza kupiga nyimbo. Kwa hiyo angalia kwenye YouTube channel zile hatua za kwanza, hatua ya kwanza nimeshafika mpaka hatua ya 9. Pitia vizuri utaona vidole nilivyokuwa navipanga na uelekeza kabisa jinsi ya kupanga vidole. Kuhusu spidi hii hutegemea na fingering yako. Fingering ukiikosea kuipanga itakunyima spidi ya kukimbia kwenye nyimbo zinazokimbia. Sasa sijajua kwamba wewe tayari unapiga nyimbo ama uko kwenye hatua ya awali. Ungekuwa unapiga nyimbo ungeweza kupiga wimbo mmoja ukanirushia, alafu nikakukosoa nikakuelekeza namna ya kuupiga. Na ufanye hivyo kama unapiga nyimbo. Kwa hiyo spidi hii hutegemea na fingering yako, namna ya vidole vinavyotembea. Kila mpiga kinanda na namna yake ya kuweka vidole, lakini zaidi huwa kuna reference vitabu mbalimbali ambavyo wanavitumia kama rejea, ambavyo nafikiri huyu atakuwa ametaja pia. Kama ambavyo umeona namna ya kucheza skeli husaidia. Okay, anasema lakini zaidi ya hapo, ulaini wa vidole, usikandamize sana zile kete za kinanda ukashindwa kukimbiza kuhamisha vidole. Lainisha vidole ili viweze kukimbia. Na anasema pia kama ambavyo umeona namna ya kucheza skeli husaidia. Ukifanikiwa kufanya mazoezi hayo, hakikisha unaanza kwa spidi ndogo, unakuwa unaongeza mpaka spidi ya juu kabisa. Si zoezi la siku moja, hilo linaweza kuchukua hata miezi miwili, mwezi, miezi miwili. Kama una kipaji basi wiki moja.
Lakini pia anaongezea kwa kusema, Fausto Kazi kutoka Dodoma, mpiga kinanda na mwalimu wa muziki na mwalimu wa kinanda, mara nyingi watu wengi hatufikii mahali pazuri kwa sababu ya haraka zetu. Kinanda kinahitaji haraka, muziki hauhitaji haraka. Ndugu mtazamaji, tunapenda njia za mkato, ila mafanikio tunayataka yawe makubwa. Muziki ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Kumbe unapojifunza kinanda ni vizuri kama utaweza kutafsiri nota kwanza. Umeona, amerudi kwa pointi ya kujua muziki. Nota itakurahisishia kujua kinanda kwa upesi. Lakini wapo wanaojua kinanda bila kujua nota na wanajua kwa kasi kubwa sana. Hicho ni kipaji kingine. Baada ya hapo, ufuate utaratibu wa kujifunza kinanda. Ufuate utaratibu wa kujifunza kinanda. Ndugu mtazamaji, Sylvester na watazamaji wengine wa YouTube channel wanaopenda kujifunza kinanda, kina taratibu zake na kina hatua zake za kujifunza. Kama hutafuata hizo hatua, basi wewe ujue una kipaji cha pekee, na wewe unapaswa kutambua kipaji chako ni cha kujifunza ama kipaji chako ni cha kuelekezwa tu na kujua. Hatua anazosema Fausto Kazi kutoka Dodoma, anasema A, uweze kucheza ngazi kuu zote, major scales. Usijifunze kwenye ufunguo tu mmoja, lazima uhamehame funguo zote, major scales zote, hatua kwa hatua. B, ufanye mazoezi ya kupanga na kutembeza vidole, fingering, kwa kutumia vitabu mbalimbali kama vile Bungert, Thompson. Unaweza kuvidownload, vingine vinapatikana kwa mtandao. Download Thompson, download Bungert, utapata vitabu vyake vya namna ya kujifunza muziki. Okay. Kipengele cha tatu anasema ukishapata uwezo wa movement za vidole, basi ndiyo uanze kupiga nyimbo rahisi rahisi, taratibu taratibu, utakuwa vizuri tu. Lakini kumbuka hayo yote yanahitaji muda. Kwa hiyo ndugu yangu, muda, kinanda na muda ni sawa na maisha na majukumu yote ya maisha. Ndio hivyo kwamba yanahitaji muda. Muda ni mali. Kwa leo hayo yanatosha. Kwa leo hayo yanatosha kuhusu kujifunza kinanda. Na kwa mujibu wa swali la Sylvester, namna pia ya kusoma thamani ya noti, mapigo yale, anatakiwa niongeze msisitizo, anatakiwa fahamu alama za wakati zinazoitwa kwa kizungu time signature. Ule ndio mwongozo wa kujua mbili ya nne inaongozwa na noti ipi. Kwa mfano mbili ya nne naweza kutoa mfano, lazima katika kila bar, kama umeshaanza kujua hatua za kusoma staff notes kwenye zile zilizochorwa na zimewekewa bar. Maana ya mbili ya juu inaonyesha idadi ya mapigo yaliyopo kwenye bar, kila bar. Lakini ile nne ya chini inaonyesha ni aina gani ya noti itakayopokea pigo moja, ambayo 4 ile maana yake ni quarter, ambayo ni crochet note inaitwa crochet. Kwa ile crochet pigo lake ni moja. Mbili ya mbili maana yake nini? Ta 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 ta. Mbili ya nne ta ta ta, moja mbili. Hapo umemaliza baa moja, unaenda baa nyingine moja mbili. Mapigo yameisha kwa kutumia noti gani? Crochet. Ukishapata crochet hii unaweza kuigawanya sasa katika vinane, katika nusu vinane na katika noti zingine, lakini mwendo wako utabaki ni ta ta ta. Bila shaka hapo tumeelewana. Kwa mfano nikihama time signature nyingine 3 by 8, maana yake tatu ya nane. Maana yake kila bar iwe na mapigo mangapi? Matatu. Halafu noti ya chini na namba 8 ile na kuongoza kwamba kinane. Kama unavijua kweli hizo majina hizo noti. Kinane kinakuongoza kwamba ndio kitakachopokea pigo moja. Maana yake utaendaje? Lazima uende moja mbili tatu. Mapigo mangapi hayo? Matatu. Speed unaona inabadilika. Haiendi tena ta ta, inakwenda moja mbili tatu, moja mbili tatu, moja mbili tatu. Inakimbia kwa sababu 8 imesimama badala ya 8 ambacho kimepewa thamani ya pigo moja. Kwa hiyo kwenye kila baa moja kutakuwa na mapigo mangapi? Matatu. Kwa hiyo ndio maana tunapiga tatu. Kwa hiyo tutakuwa tu vinane tu tatu, moja mbili tatu. Umemaliza baa moja mbili tatu. Umemaliza ya pili moja mbili tatu, unakwenda. Kwa hiyo time signature ndio mwongozo wa mwendo wa wimbo wote ule. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, naomba niishie hapo kwa leo. Nakukaribisha sana.
Nitakuwa natumia wataalamu mbalimbali. Namshukuru sana Fausto Kazi kwa kuniunga mkono na yeye kutoa mawazo yake ya kuwafundisha wanafunzi wangu. Basi tuvikuze vipaji vya wanamuziki na watu waweze kujiendeleza na waweze pia kujikuza kukua kiuchumi kwa sababu ya fani ya muziki, kinanda na muziki. Karibu sana. Napenda kuaga. Bye bye.